Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na huu ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ambapo tuna stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo meya wa Ubungo Boniface Jacob ameieleza mahakama hiyo kuwa alishirikiana na mkuu wa upelelezi wilaya yani OCD kuangalia usalama wakati wa mkutano wa CHADEMA na kwamba hajawahi kupokea malalamiko yoyote kuhusu hotuba za viongozi wa chama hicho. Jacob ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala akiwa kama shahidi wa 10 katika kesi ya uchochezi inayowakabili viongozi wa CHADEMA akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Akitoa ushahidi huo kwa upande wa utetezi, Jacob amedai kuwa yeye ni diwani wa kata ya Ubungo na meya wa Ubungo toka mwaka 2016 Novemba. Amedai kuwa ana uzoefu katika usimamizi wa uchaguzi toka mwaka 2015 na kwamba katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni alishiriki kama msaidizi wa meneja wa kampeni wa Saidi Kubenea. Katika ushahidi huo amedai kuwa mgombea alikuwa ni Salum Mwalimu na kwamba siku ya Jumamosi ya Februari 16 mwaka 2018 mida saa 4 asubuhi kwenda saa 5 asubuhi aliapishwa katika ukumbi mdogo wa mikutano wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuwa wakala mkuu wa majumuisho wa mgombea huyo, ambapo kituo kikuu cha kutolea matokeo hayo yalikuwa ni eneo la chuo kikuu Huria Biafra. Jacob akiendelea kutoa ushahidi wake amedai kuwa yeye katika mkutano huo wa mwisho wa kufunga kampeni za CHADEMA uliofanyika katika viwanja vya Buibui Mwananyamala Februari 16 mwaka 2018 alikuwa ni mshereheshaji mkuu. Alibainisha kuwa mkutano huo ulifanyika siku ya Jumamosi ya Februari 16 mwaka 2018 na uchaguzi mkuu ulifanyika Februari 17 ya mwaka 2018 na kwamba kwenye mkutano huo wa kampeni wazungumzaji wakuu walikuwa ni kiongozi mkuu wa chama hicho cha CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na Salum Mwalimu. Katika nukuu yake, Jacob ameieleza mahakama hiyo kuwa siku hiyo ya kampeni mimi nilifika katika viwanja vya Buibui ambapo mkutano wa mwisho wa kampeni ulikuwa unafanyika saa 8 kwenda saa 9 nikitokea manispaa ya Kinondoni ambapo niliapishwa na kubaki hapo kusimamia mawakala wa vituo vya chama changu waapishwe. Wakati muda wa kampeni ukikaribia, anadai kuwa aliletwa mbunge wa viti maalum Susan Limo na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko wamsaidie kuwasimamia, na yeye akaenda kwenye kampeni kwa kutumia usafiri wa pikipiki. Amedai kuwa hali barabarani ilikuwa imechangamka kwa sababu ilikuwa siku ya kampeni, barabara zilifurika, watu na magari wakienda kwenye mikutano ya vyama vya siasa kwa ajili ya kufunga kampeni. Amedai kuwa katika kipindi hicho msimamizi wa uchaguzi alikuwa akitaarifu eneo la mawakala kuapishwa ni ndani ya fensi ya halmashauri ya Kinondoni na kwamba mpaka sasa mawakala wao hawakuapishwa. Aliongeza kuwa ili mkutano huo umalizike kwa amani, waliwaalika viongozi wa dini ambapo walifungua na kufunga mkutano huo kwa maombi. Akiongozwa na Wakili Kibatala, Jacob amedai kuwa katika mkutano huo wa kampeni watu waliondoka kwa amani na yeye alishirikiana na mkuu wa upelelezi wilaya OCD kuangalia usalama na kwamba viongozi wakuu wa CHADEMA waliondoka kwa kutumia magari yao. Amedai kuwa na kwamba kulikuwa na ruti mbili, moja ikielekea njia ya Moroko na nyingine makao makuu ya CHADEMA. Mbali na wao, Jacob amedai kuwa walikuwepo polisi ambao walikuwa na magari zaidi ya 10 ambapo walikuwa wanasaidia kulinda mkutano huo. Wakati hayo yakiendelea, Wakili Kibatala alimuuliza swali jingine Jacob katika lugha wakati wa uchaguzi kwamba kuna lugha ya kuchinja na kichinjio, je, anaizungumziaje? Akijibu hoja hizo, Jacob amedai kuwa kuchinja ni kumnyima mgombea kura na kichinjio ni kadi ya kupigia kura. Hata hivyo, Kibatala alimuuliza Jacob kuwa aliwahi kuusikia wimbo ulioimbwa na marehemu Kapteni John Komba kupitia bendi ya TOT kwenye maneno kwamba yasemayo wapinzani tuwalete, tuwachane chane, tuwatupe. Je, wewe kwa mawazo yako unazungumziaje maneno hayo? Wakili Kibatala pia alimuuliza swali jingine Jacob kuwa aliwahi kusikia wimbo ulioimbwa na marehemu Kapteni John Komba kupitia bendi yake ya TOT yenye maneno yasemayo wapinzani tuwalete, tuwachane chane, tuwatupe.
Akijibu swali hilo, Jacob alieleza kuwa alikwisha usikia wimbo huo na kwamba unatumika kwenye mikutano na shughuli za chama cha CCM ambacho mwenyekiti wake ni Rais John Magufuli, na kwamba haumaanishi kweli wapinzani wachanwe chanwe watupwe, bali walimaanisha wanyimwe kura. Katika kesi hiyo yenye mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi yanamkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake 8. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.